Binafsi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwanza nimpongeze Mama Samia Suluhu Hassan kwa usikivu, lakini pia kwa kutupatia waziri msikivu, mfuatiliaji. Amekuja Malamba Mawili na amejionea kwa macho changamoto ya maji kwenye mtaa, lakini pia alikuwa na watu wa DAWASA, ametoa maagizo na maelekezo, na DAWASA siku ya pili yake walitii maelekezo ya Mheshimiwa Waziri kwa kuleta hivyo vifaa vya mabomba pamoja na vifaa vya kuungia. Kwa binafsi nimshukuru waziri, nimshukuru na Mheshimiwa Rais. Ombi langu kwa wananchi wa mtaa Malamba Mawili, tuvute subira kidogo, muda si mrefu tunaenda kupata matokeo chanya. Tumekaa kwa shida kwa muda mrefu, lakini kwa sasa tunaenda kupata nusura. Nimekuwa nikifuatilia kwa karibu sana swala la maji, na hivi ninavyozungumza nanyi mambo yatakwenda vizuri. Kwa niwashukuru pia DAWASA kwa usikivu. Baada ya kupewa maelekezo na Mheshimiwa Waziri, wamekuwa na spidi kubwa ya ufuatiliaji na usimamizi wa jambo hili la mradi wa kilomita 3.5. Kwa ndugu zangu wananchi, tuendelee kuwa na subira kidogo kwa ajili ya kusubiri matokeo mazuri ya mradi wa maji ambao utakuwa ni unaleta nusura katika mtaa wa Malamba Mawili.
Mradi unaendelea vizuri, tunaona vijana wanachakarika, wafanyakazi wa DAWASCO wanajumuika kwa pamoja. Kwa spidi tunayoiona, tunategemea matokeo yake yatakuwa ni mazuri, kwa sababu tunaona miradi unaenda kwa spidi kwa ujumla, mradi unaenda kwa spidi, tupate maji ya uhakika. Hayo mambo mengine tena tutakuja tutaongea badala ya huu mradi tuona unavyoendelea.
Sasa hivi naona ndio itakuwa kila sehemu maji yanapatikana, kwa sababu wanapokuja mabomba mengi mengi maji yatakuwa tena sio adimu tena, yatakuwa muda wote yapo yani. Mimi neno langu ninavyosema mimi wakaze tu, kwa sababu maji ndio muhimu kila kitu katika, maji ndio muhimu katika nchi yetu yani. Kwa hiyo maji ndio kila kitu. Mimi nachosema mimi ndio DAWASA, yani wajitahidi mabomba yawe mengi zaidi yani. Maji ndio yanabidi yaonekane yani muda wote yani.